Mungu amekupatia imani yake kinamna na kiasi. Na tutaanza kusoma sehemu moja katika Warumi 12 na mstari wa 3, nayo inasema hivi: kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinuie makuu kupita ilivyompasa kunuia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Okay, hapa tunaweza tukajifunza baadhi ya mambo. Inasema kwamba Mungu amemgawia kila mtu kiasi cha imani. Na inasema pia kwamba tusijiinue zaidi kuliko kile tulichokipewa. Tuwe na kiasi, tufahamu kwamba tumepewa kiasi. Mimi nafikiri kwa sehemu hapa ni kwamba tunahitaji kuwa wa kweli katika hali tuliyonayo, kwamba tumepewa kiasi na tunayo kiasi cha imani. Wewe sasa hivi unayo kiasi cha imani, umepewa kiasi cha imani, na sio kwamba umepewa tone kidogo kama nusu glasi ya imani ambapo ungehitaji labda lita 3. Hapana, imani uliyoipewa inakutosha. Unakumbuka mbegu ya ndogo tu inaweza ikafanya kazi kubwa kama ni mbegu ya imani. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nimepata imani kidogo, kwa hiyo ndo maana mambo hayataweza kufanya kazi sana kwangu, unajua tabu hivyo hivyo, labda wengine wamepewa imani sana. Hapana, umepewa imani ya kutosha kwa kufanya miujiza ya Mungu na kuboresha maisha yako. Hiyo ni moja kwa moja. Lakini usijidai kitu kama ambayo hauna. Kuna watu wanakimbia wanasema kwamba watakwenda kufufua wafu. Wanakwenda pale hakuna chochote kinachofanyika. Wanajidai kitu ambayo hawana ndani yao. Unaona? Ambapo kama kweli wangekuwa na hiyo imani ya kufufua wafu, watu wangefufuka. Kwa hiyo unahitaji kujua imani uliona na unahitaji kulenga kukuza hiyo imani yako. Mungu anapokuumba upya, unapompokea na kuwa mwana wake, anakupa imani yake, imani ya kimungu. Imani hiyo ni sehemu ya kuumbwa upya, kuzaliwa mara ya pili. Na tunaweza tukasoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Kwa hiyo tuone inasemaje? Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo wakati unapoingia ndani ya Kristo unakuwa kitu kingine tofauti na ile hali iliyokuwa zamani. Mungu anatoa kwa kiasi cha kutosha. Tuangalie Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13 inasemaje? Inasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawacha mjaribiwe kupitia muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu ametuwezesha vya kutosha kwa kuweza kufanya kuishi maisha yetu ya Kikristo. Ndiyo, kuna wakati tunajaribiwa, kuna wakati tunapitia magumu, lakini sio kwamba tutashindwa, kwa sababu ametupa nguvu ya kutosha, ametupa imani ya kutosha, maana ni imani inayoshinda hayo mambo ambayo yanatupata. Tusome Marko 9 na 23. Naona niliwaahidi sehemu nyingi za Biblia na ngoja tu utaona ni mambo mengi tutayasoma. Yesu anasema hivi: Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwaye aaminie. Yote yanawezekana kwa yule anayeamini. Ametoa vya kutosha. Ukiwa na imani, vyote vyawezekana. Anachokitoa Mungu ni bora kuliko cha ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Jamani, tutasoma Biblia mpaka tutakijua, si ndio? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4, tuone inasemaje. Inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Kwa hiyo Mungu ana nguvu kuliko ulimwengu, na nguvu hiyo anaiweka ndani yetu kwa njia ya imani, na hiyo imani inashinda ulimwengu. Unaona? Kwa hiyo anachokitoa Mungu ni bora zaidi kuliko cha ulimwengu. Na ndio maana imani haishindwi na chochote. Tuangalie Luka. Luka sura ya 1 na mstari wa 37. Kwa hiyo cheki hapo inasemaje? Inasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tucheki Mathayo naye anasemaje juu ya hilo. Mathayo 17 na mstari wa 20. Ngoja tucheki hapo inasemaje. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Walikuwa wakiuliza kwa nini hatukuweza kufanya muujiza fulani. Akasema ni kwa sababu hamna imani. Kama mungekuwa na imani ndogo tu, na unajua kila mtu amepewa imani. Kwa hiyo imani unayo, lakini inahitaji kwanza kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo umepewa imani kwa kiwango kinachokutosha. Unahitaji tu kwa hiyo imani ianze kufanya kazi. Niseme tunahitaji, niseme tumepewa, kwa sababu inanihusu mimi pia. Ninahitaji hii imani ianze kufanya kazi ndani ya maisha yangu. Shetani anapenda tuanze kutilia mashaka imani na nguvu ya imani na ahadi za Mungu. Lakini tusikubali hiyo. Tuijenge, tuanze kuitumia. Imani unayo. Unakumbuka tuliposoma mwanzoni, imani unayo tayari. Mungu ameshaiweka ndani yako. Umemjia Mungu kwa sababu unamwamini. Kwa hiyo imani unayo tayari. Lipo ndani yako, unahitaji tu kuifanyia kazi. Ianze kufanya kazi katika maisha yako. Katika kipindi kinachofuata tutaangalia imani inafanya kazi pale mapenzi ya Mungu yanakufahamika. Kwa hiyo imani inafanya kazi wakati unaelewa Mungu, mapenzi ya Mungu, kwa sababu yanaendana pamoja. Tulisema unahitaji kumfahamu Mungu kusudi imani iweze kufanya kazi. Hiyo ni kipindi kinachofuata.